Hii hapa sasa ndo nikupe dawa ya hasira. Ukiitumia hii, ninakuhakikishia utakuwa umeweza kutibu hasira ambayo mara nyingi imekuwa ikikukabili juu ya watu waliokuumiza, juu ya watu ambao wamekukosea na kukupa majeraha ndani ya nafsi na moyo wako. Dawa moja ya hasira ni kusamehe. Si ajabu ulitarajia kwamba nitakwambia okay, dawa ya hasira kunywa hichi na hichi au fanya vitu mbalimbali. Moja ya dawa ya kutibu hasira kwa watu waliokukosea ni kubeba msamaha. Kubeba msamaha. Na kuna namna nimewahi andika kwenye posti au umeiona kwenye jumbe mbalimbali, wanasema kuna muda waliokukosea unatakiwa uwasamehe. Sio kwamba uwarudishe kwenye nafasi ya maisha yako, sio kwamba uwarudishe kwenye position ambazo ulizokuwa nazo. Unaweza usiwe nao tena karibu kutokana na walivyokuumiza kwenye yale mazingira, lakini ni muhimu sana kuwasamehe. Hii ndo dawa itakayokusaidia wewe kutoka kwenye kila changamoto ambayo unakutana nayo. Jifunze kusamehe. Jifunze kusamehe. Na tunawasamehe watu sio kwa sababu tuna furaha sana ndani yetu. Tunawasamehe watu kuna muda mwingine ni kwa sababu tunatamani kuponya nafsi zetu. Kwa sababu wengi wetu waliotukosea au watu waliotukosea, wao wanaweza wakawa wanaendelea na maisha vizuri, lakini vinyongo na majeraha vinabaki kwa sisi au kwa wewe au kwa mimi ambaye nimekosewa. Kwa jifunze kuweka msamaha ndani yako. Hata kama mtu hatasogea kwenye maisha yako, wewe samehe tu.